السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صاحب القدر العظيم، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kusema kitu chochote, kwanza niregeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia tukaweza kuyafanya haya tuliyoyafanya, na huku tukiamini imani sio na shaka kwamba siku ya Kiyama tutakwenda kuyaona katika mizani za mema yetu insha Allah. Lakini pia niuelezee wasiwasi wangu nilionao kwa sababu ya kupata nafasi hii mbele ya wanazuoni, tukiongozwa na ustadhi wetu, shekhe letu, mwalimu wa walimu al-Ustadh Abdurrahim Al-Marzuqi. Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya insha Allah na azidi kumfungulia katika milango ya kheri. Lakini wasiwasi hunu haunipelekei kwamba niwe nitakwenda nje ya yale maudhui yalopangwa, kwa sababu najua ukiwa mbele ya wanazuoni, ukiwa mbele ya mashekhe, wewe zungumza, kisha ukimaliza pale ambapo hapakuketi vizuri, mashekhe wako basi watapaeka vizuri mahali pale. Ndugu zangu Waislamu, kuna maneno mazuri ambayo tuliandikiwa na al-Imam ar-Rahil As-Sayyid al-Ustadh Muhammad ibn Sharif Said Al-Bidh, maneno ambayo yatakiwa yawe yakumbukwa, yasomwa, yazingatiwa. Maneno anasema: tariqatu ali Ba'alwi tasuqu an-nafsa lil'ulwi musalsalatun wa muhkamatun ala at-tahrif la talwi wa isnadu at-tariqati an asatin al-huda marwi wa hum an sayyidi as-sadati faslukha wala taghwi tariqatuhum ibadatun wa manhalu ilmihim yurwi lahum himamun lahum dhimamun wa hum fi awfari nadwi wa sirru alqawmi fi hubbin wa bughdin hakadha matwi liminhaji at-tariqati wat-tasawuf kulluhum yahwi wa ihya'u ulumi ad-dini matmahuhum bila gharwi wa waza ash-shadhiliyata nahjuhum fi as-sidqi yastaqwi ala hum awliya'u llahi hum fil 'izzi wash-sha'wi bihim ya rabbu farhamna wa yassir kullama nanwi.
Amin.
Maneno haya ni katika maneno mafupi yaliyoielezea tariqa ya Alu Ba'alwi kwa namna ambayo kwamba ni ya maajabu kabisa. Maneno haya ni maneno machache yaliyoweza kuielezea kazi ya tariqa katika maneno machache sana. Maneno haya baadhi ya watu hudai kuwa wameyaelewa, Kisha wakayaeleza watakavyo wao. Na si haya tu, na maneno ya wanazuoni wakubwa ambao kuna baadhi ya watu hudai wameyafahamu, lakini uhakika ni kwamba maneno hayo huwa hawakuelewa. Sasa wanapokwenda mbele za watu, aidha huyatafsiri watakavyo wao ama hupondosha zile maana zake ili kusudi yule aliyeyasema aonekaniwe ni mtu ilikuwa hajui wala hafahamu kitu chochote. Na mwenendo huu ndio mwenendo ambao kwamba ulipatikaniwa wakati wa Makuraish kwa wale waliokuwa wakimpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walikuwa wakidai maneno ya mtume wao wayaelewa, lakini wakiyapondoa ili kusudi watu wasimfuate nani? Bwana Mtume. Nenda ukasome zile aya za Suratul Mudaththir, zile zinazosema thumma abadharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, mpaka mwisho. Aya ambazo zilikuwa zikimzungumzia Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira aliwahi kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, akamwambia Mtume, nisomee Qur'ani. Mtume akamsomea inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba mpaka mwisho wa aya. Bwana akamwambia Mtume, rejelea tena. Mtume akarejelea tena kuisoma aya ile ile. Yale maneno yalikuwa yamemwingia kiasi cha kwamba akawa hawezi kuuzuia ulimi wake kuongea ukweli, na yeye ni katika wanaompinga nani? Mtume. Ikawa ni yale maneno inna lahu la halawa wa inna alayhi la talawa, maneno kama hayo. Alipoondoka Abu Jahali akamfuata akamwambia, watu wako wataka wakukusanyie mali wakuletee, kwa sababu wamegundua ulichokwenda kukifuata kwa Muhammad wewe umefuata mali. Kwa hiyo si huna, basi wameamua kukukusanyia wakuletee mali. Bwana akawa mkali, akamwambia, mimi kwa mali ambayo niko nayo ndio nikatake mali ya nini? Na Qur'ani imethibitisha kwamba alikuwa ana mali, waja'altu lahu malan mamduda, alikuwa na mali, alikuwa na mashamba ambayo hayakatiki matunda yake. Sasa yale maneno ya Abu Jahali ni kwa ajili ya kumfanya tu ajisikie vibaya kule yeye kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsikiza ile Qur'ani. Sasa mwambia jamaa wamepanga kukusanya mali wakuletee, kwa sababu wewe kule wamegundua umekwenda kufuata mali. Yule bwana akamwambia, mimi sina haja ya mali, sina haja ya watoto, niko sawa. Abu Jahali akamwambia, haitoshi hiyo, ni lazima utoke uwaelezee watu kwamba wewe ilikuwa yale uliyosikia kule hayana maana yoyote, hukuendea mali, kwa sababu watu wengine sasa wataka kuingia kule. Na baada ya kumsikiza Mtume alijua kwamba alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni cha uhakika, lakini sasa huku nimefuatwa. Akamwambia Abu Jahali, niache nifikirie. Akaketi akafikiria. Qur'ani imetuambia thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar. Akafikiria alivyotosha, akaketi kweli kweli, faqutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar, mpaka zile aya namna zilivyopangika. Mwisho akaona wacha ni ufiche ukweli, akasema in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qaulul bashar. Si maneno ya muhimu yale, maneno yake tu Muhammad huyu, wala msiyazingatie. Kuna watu mwenendo wao ni kama huo. Ndio maana mabwana wakatuwekea vitu kama hivi ili kusudi ndani yake tupate kusoma, kusudi ndani yake tupate kuzingatia. Lakini wako pia vile vile ambao wanapokwenda mbele za watu hawaendi kusema kilichosema kule ni urongo, Kama mfano wakina Al-Walid ibn al-Mughira waseme in hadha illa qaulul bashar. La, wako watu wengine wao wakitoka mbele za watu huenda wanachokisema mbele za watu wao wenyewe wakikhalifu. Yani yosema kitu alafu kitu kile kile wakikhalifu. Chukua kitabu kidogo kinachosomwa katika Al-Madaris Thanawiya cha Mustalahul Hadith cha Uthaymin, jina lake ni hicho hicho Mustalahul Hadith. Ukienda katika mlango Kitabatul Hadith, aelezea hadithi zinavyoandikwa, akaelezea akafika katika adabu kitabatil hadithi, adabu za kuandika hadithi. Akasema unapoandika hadithi za Mtume, miongoni mwa adabu ni ukifika mahali kumetajwa jina la Mwenyezi Mungu uandike kando yake Taala, uandike kando yake Subhana. Sawa kabisa. Akasema miongoni mwa adabu, ukifika mahali kumetajwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uandike kando yake sallallahu alaihi wasallam, uandike kando yake alaihi salatu wassalam. Akaendelea, miongoni mwa adabu, ukifika mahali umetaja jina la sahaba, andika kando yake radhiyallahu anhu. Sawa kabisa. Sasa hapa katika jina la sahaba andika kando yake radhiyallahu anhu, kuna maneno shekhe akaongeza akasema hivi: wala yakhussu ahadan min as-sahabati bithana au du'ain muayyanin yaj'aluhu shi'aran lahu kullama dhakarahu kama yaf'alu ar-rafidha fi Ali ibn Abi Talib. Haifai mtu kuchukua sifa fulani ikawa kila akimtaja sahaba fulani wa mtume yuamwekea hiyo sifa, kila akimtaja sahaba wa mtume amwekea hiyo sifa, mpaka hiyo sifa igeuke iwe ni kama ambayo sifa hiyo ya huyo sahaba tu, masahaba wengine sifa hiyo hawana. Haifai jambo hilo. Kwa nini umwekee sahaba mmoja sifa fulani peke yake mpaka akitajwa hiyo sifa huwa yake, wengine huwataji nayo? Kwa nini? Akasema hufai kufanya jambo hili. Haya maneno alipoyasema akasema mfano huu ni kama wanavyofanya Ar-Rafidha. Ar-Rafidha ni Mashia katika Saidina Ali. Wanafanya nini katika Saidina Ali? Kila wakitaja jina lake wanaandika alayhi salam au wanaandika karramallahu wajha. Haifai mpaka igeuke. Ukisema karramallahu wajhahu yaeleweka huyo nani huyo? Saidina Ali. Kwa nini wengine usiseme karramallahu wajhahu? Hao ndio maneno ya shekhe yanavyosema. Maneno akayatilia nguvu, akasema hivi ndivyo alivyosema Ibn Kathir. Ibn Kathir amesema nini? Asema fa inna hadha min babi ta'dhimi wat-takrim, kufanya jambo kama hili ukaichukua sifa ikawa ukimtaja sahaba fulani ndio wampa hiyo sifa, ni miongoni mwa kumtukuza, ni miongoni mwa kumkirimu. Maneno ya Ibn Kathir yaendelea, asema fashaykhan, mashekhe wawili, yani Aba Bakrin wa Umara wa amira almu'minina Uthman, Abu Bakr, Umar na Sayyiduna Uthman, aula bidhalika minhu, wao ni bora zaidi waambiwe karramallahu wajhahu kumliko nani? Sayyidina Ali. Maneno haya hana shida, tuyachukue kama yeye alivyoandika. Amesema haifai ukimtaja sahaba fulani umwekee sifa mpaka ile sifa igeuke ya yule sahaba tu. Hiyo ni kwamba wamtukuza, hiyo ni kwamba wamkirimu. Abu Bakr na Umar na Uthman wana haki zaidi waambie hivyo kuliko nani wao? Saidina Ali. Maneno haya haya ambayo Sheikh Uthaymeen ameeleza, yachukue haya haya maneno halafu yaregeshe kwake. Kuna mahali atamtaja Ibn Taymiyyah bila nyuma yake kusema Sheikhul Islam. Pako mahali atamtaja kavukavu bila kumtaja nani kwa jina gani hilo? Sheikhul Islam. Kwa nini mfano hunu asiuchukue akauregesha kwake, akasema hii huku ni kama yetu tu, Wakisema karramallahu wajha ni kama sisi tukimwambia Sheikh Ibn Taymiyyah tukimwita nani? Sheikhul Islam. Kwa nini asiregeshe kwake? Kwa sababu huyu Sheikhul Islam hakuna wanazuoni nyuma yake ambao wastahiki zaidi kuitwa Sheikhul Islam kumliko yeye. Hakuna wanazuoni waliofanya kazi mara elfu ya kazi yake ambao wastahiki zaidi kuitwa nani? Sheikhul Islam kumliko yeye. Mbona Sheikhul Islam imetengenezwa imekuwa kana kwamba yamstahiki nani huyo? Ibn Taymiyyah tu, mwingine Sheikhul Islam hiyo haimstahiki. Mbona imetengenezwa hivyo? Huku tukifanya sisi yafaa, lakini wakifanya watu kwa maswahaba wa Mtume hiyo haifanyi nini? Hiyo haifai. Ndio hapo utajua kwamba kuna baadhi yao yale maneno huyachukua kisha wakienda mbele za watu wakayaeleza, lakini ni tofauti na wanavyofanya wao wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, vikao kama hivi ni kwa sababu tupate kusomeshwa, kujulishwa na wanazuoni wetu haya ambayo kwamba yameandikwa na mabwana wakubwa, kipi kilichokusudiwa? Kwa sababu wako watu kama mifano tulotoa, aidha watakwenda waende wakaeleze tofauti, ama watakwenda waende wakaeleze lakini sivyo vile ambavyo wao wenyewe wanafanya. Na katika maneno ambayo leo tumeyachagua katika hiyo mada ambayo ni as-sawaiqu al-mursala, kwa kuwa tumeisoma Burda, tumeuchagua huu mlango wa ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamimi walan yadhiqa rasulallahi jahuka bi idha alkarimu tajalla bismi muntaqimi fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Maneno haya yameelezewa na wanazuoni kadha wa kadha walioyaelewa, lakini pia yameelezewa na wale wanaodai kwamba na wao pia wamefanya nini, wameelewa, lakini ukweli wa maneno hawakuelewa. Namkusudia hapa mimi ni Al-Allamatul Uthaymeen, huyu huyu tulimpigia mfano sasa hivi. Katika maneno haya wakati akiyasherehesha katika ule ubeti unaosema fa inna min judika dunya wa dharrataha, katika kusherehesha akasema fa idha kanat ad-dunya wal akhirah min judi rasuli alayhi salatu wassalam, ikiwa hii ni dunia na akhira ni katika upaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema walaysa kulla judihi, na sio upaji wote, ni fa inna min ni katika baadhi tu, min ya tabiidhi, katika baadhi tu ya upaji wa Mtume ni hii dunia na akhira, na si upaji wote. Shekhe anahoja anasema faman ladhi baqiya lillahi azza wa jal, Mungu ambakia na upaji gani basi sasa? Upaji wote si utakuwa wa Mtume tu, Mungu ambakisha nini hapo? Lakini hakutosheka, akaendelea akasema ma baqiya lahu shay, Mungu katika upaji wake hakukubakia tena kitu chochote, minal mumkin, katika vitu viwezekanavyo, la fi dunya wala fi akhirah. Mungu hana tena upaji uliobakia, si duniani si akhira. Upaji wote amepewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na haya maneno. Ndio maana akayasifu kwamba ni maneno ya ukafiri. Nini? Kwa sababu kumechukuliwa baadhi ya sifa za rububia amepewa nazo nani huyo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni kulingana na ufahamu wake yeye ambao ni ufahamu usio sahihi mara 1000. Alipozungumza huno upaji wa Mwenyezi Mungu kwamba wote amepewa Mtume, tena si wote, ni baadhi tu, Mungu ambakishia nini? Akakifuata na kipande cha pili, wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, akasema min hadhihi, ona hii min iliyoko hapa, wa min ulumika litab'idh, hii min ya tab'idh, yani baadhi ya elimu za Mtume. Haya, akasema wala adri, mimi Sheikh Uthaymeen sijui madha yabqa lillahi ta'ala min al-ilm, Mungu itakuwa elimu iliyobakia kwake yeye sasa ni elimu gani? Idha khatabna ar-rasula bihadha al-khitab, ikiwa mtume tutamkhutubia kwa khitab hini, tumwambie mtume wa min ulumika, miongoni mwa elimu zako ilma al-lawhi wal qalam, ni ile ilmu ambayo iko katika al-lawh wal qalam, ni elimu zako mtume. Ikiwa mtume tutamkhutubia hivi, Mungu sasa ilmu iliyobakia kwake ni ilmu gani? Akahoji katika hivi vipande viwili, na yako mengine mengi ambayo ameyasema, tumeyafupisha tu katika hivi vipande viwili. Amehoji fa inna min judika dunya wa dharrataha, amehoji wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Katika fa inna min judika dunya akatubainishia kwamba upaji wote tumemwekelea bwana mtume, tena baadhi Mungu tumebakishia nini? Katika wa min ulumika akahoji kwamba na Mwenyezi Mungu itakuwa ilmu yake iliyobakia ni ilmu gani, ikiwa tumwambia mtume wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Haya maneno ni maneno ya hatari ambayo hayafai kuzungumzwa kabisa, kwa sababu maneno haya yakizungumzwa yanatengeneza maswali matatu. Haya maneno ya Sheikh Uthaymeen yanatengeneza maswali mangapi? Matatu. Swali la kwanza inatengenezwa, hal judullahi wa karamuhu mahdudan, upaji wa Mungu na ukarimu wa Mungu ina mpaka, ina hadi, kwamba ikifikia hapa itakuwa sasa Mungu ambakishia nini? Mmechukua kila kitu nini? Ni kama mtu akisema utajiri wangu ni milioni 10, mtu akizichukua mimi amenibakishia nini? Ina maana utajiri wangu una kipimo, kila kipimo mtu akikichukua mimi amenifilisi, sina tena kitu chochote. Upaji wa Mungu una kipimo mpaka tuseme Mungu sasa upaji wake amebakia na nini katika upaji? Ikiwa tumwambia mtume upaji wa dunia na akhera wake yeye, tena baadhi tu. Hili swali la kwanza latengenezeka hapa, upaji wa Mungu una hadi, una kipimo. Swali la pili linalotengenezeka ni hili, hal ilmu Allahi mahdud, na elimu ya Allah pia nayo ina kipimo. Ukisema wa min ulumika, ilmu yote mmemwambia ya mtume, Mungu sitakuwa mbakia na elimu gani? Elimu ya Mungu ina hadi, kwamba elimu hii mimi mustawa wangu ni jamia, ni kulia, ni thanawia. Sasa wewe ukijua kama mimi ninavyojua mpaka thanawia, itakuwa mimi nimebakiwa na nini? Wewe jua changu chote sasa, mimi sina tena cha ziada nijuacho, vangu vote vya thanawia umevibeba wewe. Ndio maana maneno ya shekhe swali la tengenezeka hapa, elimu ya Mungu kwani ina kipimo? Kwamba tukimwambia mtume min ulumika, itakuwa elimu ya Mungu yote hana tena, yote amechukua nani? Bwana mtume. Hili ni swali la pili latengenezeka. Swali la tatu, hal kullu ma fi lawhi lmahfudh, je, kila kilichoko katika al-lawhul mahfudh muhitun biilmihi, ndio elimu ya Mungu yote? Qur'ani imetuambia bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfudh. Hivi ina maana anayejua yaliyoko katika al-lawhul mahfudh ndiyo ameijua elimu ya Mungu yote. Yaani Mungu hajui tena kitu cha ziada, yeye na huyo mtu elimu zao ziko sawa sawa, kwa sababu elimu ya Mungu yote ni ile ambayo iko katika al-lawhul mahfudh. Wewe waijua, ina maana wewe na Mungu elimu zenu. Je, elimu ya Mungu kile kilicho katika al-lawhul mahfudh ndiyo elimu yote ya Mwenyezi Mungu? Haya yote yanatengenezeka katika haya maneno ya shekhe, na ndio maana tukasema maneno haya ni maneno ya hatari, yanapelekea katika ukafiri. Lakini maneno haya wala yasikushangaze, kwa sababu ikiwa hapo twaulizana, je, upaji wa Mungu na ukarimu wake vina kipimo? Twaulizana ilmu ya Allah ina kipimo? Twaulizana yaliyoko katika Al-Lawhul Mahfudh ndio elimu yote ya Allah. Ikiwa twaulizana haya, wao wamekwenda mbele zaidi. Yani hawa ndugu zetu mawahabi wamerarua, wamepaswa mbele. Wapi? Wamemfuata Allahu tabaraka wa taala mwenyewe. Mungu mwenyewe ana kipimo bwana. Sasa elimu yake itakuwa shida iko wapi? Mungu mwenyewe ana hadi. Ikiwa wazungumzia kuhusu ilmu yake, ikiwa mwenye hiyo ilmu ana hadi, ilmu yake ikiwa na hadi, shida iko? Ikiwa huyo Allah ana hadi, ile upaji wake ukiwa na hadi, tatizo liko wapi? Wamekwenda kwa Allahu tabaraka wa taala mwenyewe.
Na wala usipate tabu sana kusoma vitabu vingi kulijua hilo. Nenda katafute kitabu kimoja tu cha Abu Muhammad Mahmud ibn Abil Qasim Ad-Dashti kinachoitwa Ithbatul Haddi Lillah, kuthibitisha kwamba Mungu ana haddi. Kuthibitisha hicho kitabu cha thibitisha tu, wa bi annahu qa'idun, kuthibitisha kwamba Mungu huketi, wajalisun, ndio maana moja, ala arshihi, Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi yake. Wakati mwingine akiketi halafu fanya nini? Usimama. Mungu ana haddi. Kitabu kizima kimetungwa. Wa bidhailihi, kwa kando yake. Ndani hicho kitabu kimoja kuna kitabu chingine pia. Kitabu gani? Ar-Raddu ala munkiril hadd. Tumpige raddi na tumjibu yule anayekataa kwamba Mungu ana haddi. Hebu tumjibu, tumwambie wakataa nini bwana wewe? Anao Mungu haddi. Ndani ya hicho kitabu kimoja kumekusanya mambo mawili. Cha juu ni cha Ad-Dashti, cha chini yake kimeandikwa min kalami Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini hichi cha chini kimetolewa katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah min kitabihi, maneno yenyewe yametolewa katika kitabu chake Talbisul Jahmiya. Ukichukua kitabu cha Talbisul Jahmiya, maneno Ibn Taymiyyah aliyoandika pale yamechukuliwa baadhi yakatiwa katika hichi kitabu cha Ad-Dashti kuthibitisha kwamba Mungu ana haddi. Kwa nini wewe wapinga? Ar-raddu ala munkiril hadd. Sasa ikifika mahali mtu aitakidi kwamba Mungu mwenyewe ana haddi, utashtuka tena ukisikia yoitia haddi ilmu ya Allah. Kipi kitakushangaza? Ndio pale tukasema idha urifa sababu batala alajab. Ukishajua tatizo wala hushtuki tena. Ah, kumbe manake wewe waketi kila siku wasikia nyumba fulani mke na mume mangumi tu, ukajiuliza hii ndoa haina amani. Kumbe ukija ukijulia ukapata habari kwamba ona huyo mume babake na mamake walikuwa wakizichapa kila siku, na huyo mke naye babake na mamake walikuwa wakipigana kila siku. Oh, kumbe wala si ya kushtua, kumbe mume mambo ya nyumbani kwao na mke naye mambo ya nyumbani kwao. Kinachoshangaza hapo ni kitu gani? Sasa ukishajua mambo haya ndio utajua kwamba hakuna kitu cha kushangaza, kwa sababu haya mambo yamepelekwa mpaka kwa Allah. Na kitabu hichi Ithbatul Haddi Lillahi, hata kwenye mtandao kiko, waweza kukisearch ukaandika Ithbatul Haddi Lillahi Lidashti, utakipata kwa PDF, kisome chote. Ndani maneno gani? Ndani ni kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu katika arshi yake ataweka nafasi ya mweke Mtume Muhammad. Ndani kuna kitu gani? Ndio hayo yakatoa nguvu ya kuthibitisha kwamba ndani kwamba Mwenyezi Mungu ana haddi. Albani alipokisoma hichi kitabu akaandika kwamba nimekisoma mwanzo mpaka mwisho, sikuona popote aliyothibitisha haddi huyo mtu. Yani wao kwa wao. Albani asema hakina chochote mwanzo mpaka mwisho. Hayo maneno yako ndani ya hicho kitabu, kwamba Albani yaona hakuna lolote ulofanya hapa bana wewe. Al-Qadhi Abu Ya'la alipokuwa akiandika kitabu chake Ibtalu Ta'wilat li Akhbari Sifat, mwanzo mwanzo wa kitabu alikuwa yuwapinga kwamba Mwenyezi Mungu ana haddi. Mwisho mwisho wa kitabu akathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana haddi, lakini haddi yenyewe ni kwa chini, yani huku chini ndio Mungu ana haddi, kuna kipimo upande wa huku, huku juu hakuna. Ibn Taymiyyah akamjibu akamwambia nini? Ana kipimo pande zote nne, zote chini, juu, kulia, kushoto, na hakuna aweze kuyapinga maneno haya kwamba Ibn Taymiyyah ameyasema. Hayuko huyo mtu duniani, hayuko akhera mwenye kuweza kuyapinga, hakuna, sababu ameyasema kweli. Hakuna. Mungu ana kipimo chini tu, kila upande kipimo kiko bwana, chini, juu, kulia, kushoto. Sasa mambo yakifikia hapo, ndio pale twasema iko hatari kubwa sana. Yule mwanafunzi wao mmoja area za kule Mombasa, ana video yake ameitoa, shekhe mmoja yuwazungumza kwamba Mwenyezi Mungu khalaqa al-makan wala yahtaju ila makan, Mungu ameumba mahali lakini ye mwenyewe hahitaji mahali. Ndio akida yetu sisi hiyo, kana Allahu wala makan wa huwa alana ala makan. Huyu bwana katika kuwajibu haya maneno akasema, unaposema Mungu hana mahali washangaza wewe. Mungu mahali anapo. Manake mfano wako ni sawa na mtu anayesema na mnazi, mnazi wangu Hauko juu, mnazi wangu hauko chini, mnazi wangu hauko kulia, mnazi wangu hauko kushoto. Wewe una mnazi wewe? Jibu lake huna mnazi. Sasa huna mnazi ndio unaompimia nao Allah. Wewe wamfananisha Mwenyezi Mungu na nini? Na mnazi. Hapo ndipo mahali ilipofikia namna walivyotengenezwa akili zao. Ndugu zangu Waislamu, tuende kwa haraka haraka. Ilmu ya Mwenyezi Mungu haipimwi kama namna Sheikh alivyosema, ilmu ya Mwenyezi Mungu kumebakia kitu gani? Ilmu ya Mwenyezi Mungu haipimwi. Qur'ani imetuambia nini? Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Hii bahari yote ifanywe ni wino, yaandika vilma vya Mungu, bahari yote itaisha. Na sote tunajua kwamba sehemu ya bahari ndiyo sehemu kubwa kuliko sehemu ya nchi kavu. Itamalizika bahari, vilma vya Mungu bado viko, hata ukaongeza ukaongeza. Ilmu ya Mwenyezi Mungu yapimika? Ilmu ya Mwenyezi Mungu haipimiki. Lakini pia tunaposema wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, ni kwa sababu tumejua kupitia Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu amemfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama baadhi ya elimu na akamfungulia elimu zile, elimu ambazo Mwenyezi Mungu amezizuia viumbe wengine wasifanye nini? Wasizijue. Na haya ni kwa mujibu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipotuambia alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul. Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi wa ghaib, ghaib yake haijui yoyote ila yule mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemfanya nini? Amemridhia, atajua. Na yuko aloridhiwa na Mwenyezi Mungu katika manabii wote kumshinda Mtume Muhammad. Yani wakati tuzungumza illa man irtadha min rasul, tuna dharura ya kufikiria rasul huyu nani sisi? Hatuna dharura. Huyo rasul asipokuwa Mtume Muhammad ni nani mwingine?
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim. Kwa ajili hiyo haya maneno makusudio yake si kwamba mtume wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami ni kwamba yuejua ilmu Allahi al-azali. La, makusudio ni sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu za elimu, amempamba nazo nani huyo? Bwana Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu amemfundisha Bwana Mtume. Kwani Nabii Isa, Qur'ani ilivyothibitisha katika suratu Ali Imran ikasema, wa rasulan ila bani Israila anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini kahay'ati at-tayr fa'anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bidhikrillah wa biidhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Nabii Isa alipoyasema haya, anni, mimi Isa, yeye yasema akhluqu lakum min at-tin, nina uwezo wa kuwaumbia nyinyi kwa kutumia udongo. Kahaiati twair, nikachukua udongo nikautengeneza kama mfano wa ndege, kisha nikimaliza faanfukhu fihi, mimi Nabii Isa nikamvivia ule udongo hu fayakunu tairan, hicho kindege kikawa biidhnillah. Nabii Isa aliposema haya ilikuwa yuamaanisha ile elimu ni yake istiqlalan, au ni Mwenyezi Mungu amemfunza elimu ile na amempa uwezo huo? Hivi tutasema Nabii Isa kwa kuweza hili ameshirikiana na Mwenyezi Mungu katika sifa ya kuumba? Ameshirikiana na Allah? La, ni ilmu Mwenyezi Mungu amempa kwa sababu ya kumtukuza, iwe ni moja katika njia za watu wake kumwamini. Lakini si kwamba Nabii Isa ashirikiana na Allah katika kufanya nini? Kuumba. Na maneno haya Nabii Isa angelikuwa leo huenda angeitwa mushrik. Ni vile tu yametajwa katika Qur'an. Huenda tukamwambia wewe unasema nini wewe? Eti wewe waumba, mushriki mmoja huyu. Lakini vile anatajwa katika Qur'ani, sasa wafanyeje? Basi nikukubali. Nabii Isa huyo huyo yeye ndo anasema wa uhyil mauta, ukiendelea aya, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta, mimi napoza tongo sakafu Nampoza mwenye mbalanga. Nabii Isa, ulianza lini kupoza wewe? Mambo ya kupoza hayo ni sifa ya nani hiyo? Ya Allah. Nabii Isa, ulianza lini kuwafufua walokufa wewe? Mambo ya kuwafufua walokufa hiyo ni kazi ya nani hiyo? Allah. Wewe shirikiana na Mungu wewe. Lakini la, ni ilmu Mwenyezi Mungu amempatia Nabii Isa. Kwa nini kwa mitume wengine yawezekane, lakini tunapokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe mambo hayo hayo hayafanye nini? Hayawezekani. Kuna kitu gani kinachoendelea katika huku kumpinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuendelea kitu gani? Tukimtaja mtume mwingine ambaye hamfiki na hakuna mtume amfike Mtume Muhammad, huwa ni sawa sawa, lakini kitu kile kile au mfano wa kile ukikitaja kuhusu mtume huwa tayari imekuwa ni mashaka. Nabii Isa alifunzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata mtume aliyemfunza ni nani? Mwenyezi Mungu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Mwenyezi Mungu amekufunza wewe yale ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka adhima. Mwenyezi Mungu ndiye alomfunza mtume kwa nafsi ya Qur'ani. Si mtume tu, hata wewe na mimi tunapokijua kitu, aliyetutaka tukijue ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu aliwatoa katika matumbo ya mama zenu hamujui chochote, hakuna ajuaye azaliwapo. Halafu alotaka ujue ni nani? Mwenyezi Mungu. Hata sisi tukijua ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka tujue. Lakini nenda katika suratu Al-Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mwenyezi Mungu amefika pale akasema allama al-insana ma lam ya'lam. Yeye Allah ndo alomfundisha mwanadamu. Al-insan hapo ni mwanadamu yoyote. Mwenyezi Mungu amemfundisha yale ambayo kwamba alikuwa hayajui. Kwa nini ikifika kwa mtume tukimwambia mtume fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, kutoka maneno ya kushangaza. Sasa Mungu ambakiwa na nini? Mungu ambakiwa na nini? Ambakiwa na mengi. Wewe wataka kutoa taswira kwamba yale yaliyoko katika al-lawhul mahfudh ndio ilmu yote ya nani ile? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tukisema wa min ulumika ilma al-lawh, al-lawh ndio al-lawhul mahfudh, yani mtume aijua ilmu yote ya Mwenyezi Mungu. Maana hiyo haipo kabisa, ni maana ya kutaka kuupotosha umma kama tulivyotanguliza mwanzo, kutaka kudai haya maneno mimi nimefanya nini, haya meelewa, lakini fil hakika maneno hayo hayo hujaelewa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea al-Imam Tirmidhi, siku moja alitoka kwa maswahaba zake akawaambia, na kwenye mkono wake wa kulia na wa kushoto ameshika vitabu viwili. Akawauliza maswahaba, atadruna ma hadhani alkitaban, maswahaba zangu, hivi vitabu viwili mwajua ni vitabu gani? Kama kawaida maswahaba akamwambia Mtume, la ya Rasulallahi illa an tukhbirana, hatujui ni vitabu gani, tueleze. Mtume swalla sallam akamwambia hivi, hichi cha kulia hichi kitabun min rabbil alamin, ni kitabu kutoka kwa nani? Mola mlezi wa viumbe vote. Fihi asma'u ahli aljanna, ndani ya hichi kitabu kuna majina ya watu wote watakaoingia wapi? Watakaoingia peponi. Wa asma'u abaihim, kuna na majina ya mababa zao, wa qabailihim, na makabila yao yako katika hichi kitabu kimoja nilichokishika. Watakaoingia peponi ni umma mkubwa kiasi gani? Yale majina ya watu wote Mtume ameshika kwenye kitabu tu kimoja, asema hichi kitabu ni min rabbil alamin, na hadithi ni hasan. Hichi kitabu nimekishika, majina ya watu wote wa peponi na mababa zao na makabila yao yako hapa ndani. Akamwambia na hichi cha kushoto ni majina ya watu wa motoni na majina ya mababa zao na makabila yao. Hili jambo Mtume kuwaeleza maswahaba, aliyemfundisha nani? Naam. Kwa hiyo tunaposema Mtume sallallahu alaihi wasallama ana ilmu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika alam, haya majina watakaoingia peponi na motoni, si ni ilmu miongoni mwa ilmu za Allah? Amempendelea Mtume sallallahu alaihi wasallama akampa ile elimu, na ndiyo maana Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari Katika kuisherehesha hii hadithi akasema utiya nabiyu jawami alkalim, mtume alipewa jawamiul kalim, yasema maneno mafupi, lakini mkitaka kuyasherehesha jiandaeni na mavitabu makubwa makubwa kusherehesha yale maneno madogo tu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipewa hicho, kisha akasema hii utiya jawami alkalim, halafu na huku mtume amepewa vitabu viwili, cha kulia majina ya watu wa peponi, cha kushoto majina ya watu wa wapi? Motoni. Hivi vitu viwili ukitaka kuichukua jawamiul kalim kisha uchukue na hili kwamba mtume amepewa vitabu viwili, ukitaka kuzifananisha akasema utaziweka hivi, anna al-awwal, unaona ile ya kwanza kwamba amepewa jawamiul kalim, fihi taysirul qawli al-kathir fi zaman al-qalil, ndani mwake ni kwamba mtume Mungu amempendelea maneno kidogo aweze kuyasema katika muda mfupi. Nyinyi wenye kuyaeleza mtapata tabu kueleza maneno hayo, muda mrefu mtatumia. Upendeleo wa kwanza katika utu ya jawami'al kalim. Kisha akasema katika hii hadithi, wa hadha fihi taysirul jirmi alwasi' fi dharfi aldhayiq. Hii huku ya kupewa vitabu ni kumfanyia mtume wepesi kitabu kikubwa Mwenyezi Mungu akifanya kidogo katika dharfu ambayo ina dhiki, mtume akishike tu hivi. Kitabu wewe chako cha kuandika majina ya wanafunzi wako madrasa, una wanafunzi 300 tu, huwa kitabu kimoja hicho, utaandika majina, utaandika majina. Hapa mtume amepewa majina ya al-awwalina wal akhirin, ambao wataingia peponi na watakaoingia motoni, na kitabu chake amekishika tu namna hii, hichi ni cha majina ya watu wa peponi, hichi ni cha majina ya watu wa motoni. Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi. Bado una mashaka kwamba Mwenyezi Mungu amempendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia ilmu ambazo watu wengine hajawapa? Lakini hebu tupige mifano mizuri zaidi. Je, kila anayejua chochote katika Lauhul Mahfudh ina maana ameijua ilmu yote ya Allah? La, wako viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewakirimu wajue katika Lauhul Mahfudh, lakini bado si kwamba wameijua ilmu yote ya nani? Ya Allahu Tabaraka wa Taala. Miongoni mwa viumbe waliopendelewa pia wanayo ilmu ya Lauhul Mahfudh ni Israfil. Israfil ukisoma Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari anukuu asema rawa Naqash, amepokea nani huyo? Naqash. Naqash huyo ni yule Muhammad ibn al-Hasan an-Naqash mwenye tafsiri yake inayoitwa Shifa'us Sudur. Asema an-Naqash amepokea annahu, kwamba huyo Israfil awwalu man sajada min almalaika, ndio malaika wa kwanza kusujudu katika malaika wote pale Mwenyezi Mungu alipowaambia usjudu li Adam. Wa kwanza kusujudu alikuwa ni nani? Israfil. Kitendo hicho An-Naqash anasema fajuzia, akalipwa biwilayati lawhil mahfudh, kwa kuisimamia nini hiyo? Al-Lawhil Mahfudh. Israfil yajua yale yaliyoko katika Al-Lawhul Mahfudh. Israfil yajua yaliyoko katika nini? Israfil na Bwana Mtume Muhammad mbora nani? Israfil kuyajua aweza, lakini mtume akiyajua ilmu ya Mwenyezi Mungu imbakia nini sasa? Amebeba ilmu ya Mungu yote, mmemfikisha kwenye uungu nyinyi? La, Israfil pia ayajua aliyoko pale. Ibn Hajar katika kusherehesha hii riwaya ya An-Naqash, sikiza maneno, na hapa kuna faida kwa sisi watu wa tarika. Akasema hivi, qultu, mimi Ibn Hajar nasema, wafihi, katika riwaya hii ya An-Naqash, isharatun ila anna man kana min at-talamidhati au al-muridina asra'a ila khidmati al-ustadhi wash-shaykhi wa atyaba nafsan biha kana arqa fi wirathati ilmi al-ustadhi wa aqrab. Yoyote, kuna ishara katika hii riwaya kwamba yoyote ambaye ni mwepesi kumtumikia ustadhi, ima katika wanafunzi ama katika wale murid, Muridin, mwenyewe mwepesi kumtumikia shekhe wake, na anapomtumikia moyo wake mkunjufu, hana tatizo, yomtumikia na ana raha. Anasema aghlabu huyo ndo anayestahiki zaidi kuirithi elimu ya yule ustadhi, na ndio yuko karibu zaidi kuirithi elimu ya yule nani, yule ustadhi, kwa ule uwepesi wake na uharaka wake wa kumtumikia ule shekhe ama ule ustadhi. Israfil alionyesha uharaka katika kumtumikia nani? Mwenyezi Mungu, akalipwa kwa kuisimamia Al-Lawhul Mahfudh. Sheikh Ibn Hajar asema ishara hapa yapatikana kwamba hata wewe ukiwa mwepesi kumtumikia shekh wako, mwepesi kumtumikia mwalimu wako, roho yako nyeupe, huoni matatizo kumtumikia, wewe wastahiki zaidi kurithi ilmu yake na uko karibu zaidi kuirithi kumliko mwingine. Haya Sheikh ayaeleza kwa kuitumia hadithi ya nani? Ya kwamba Israfil amelipwa kusimamia Al-Lawhul Mahfudh. Akasema Adam pale alikuwa amewekwa kwa cheo cha ustadhi, kwa sababu Adam malaika waliambiwa ambiuni biasma'i haula, nielezeni majina ya hawa. Malaika wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Adam akaambiwa nini? Ambihum biasmaihim. Kwa hiyo Adam aliyekuwa nafasi ya ustadhi, waeleze hawa wanafunzi hawajui. Adam akawaeleza, falamma ambaahum biasmaihim. Kwa hiyo aliwaeleza majina vile vitu. Mwenyezi Mungu akamwambia msujudieni huyo mwalimu wenu huyo. Israfil alipofanya haraka kumsujudia mwalimu akapewa usimamizi wa Al-Lawhul Mahfudh. Na wewe mwalimu anayekufundisha utoke ujingani vitu vijui, ukiwa haraka kumtumikia utakuwa wewe ndo wastahiki zaidi kurithi ilmu yake. Hayo ni faida zatolewa na Ibn Hajar kulingana na hii riwaya ya ambayo ni ya Israfil kupewa usimamizi wa Al-Lawhul Mahfudh. Bali Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari amenukuu akisema yuqalu inna Allaha atla'ahu, Mwenyezi Mungu alimwezesha Israfil kuona ala ma kataba alqalam fi al-lawh al-mahfuz wa ala ulumi al-awwalin wal-akhirin wa hadha min jahihi 'inda Allah. Haya Israfil ameyapata kwa sababu ya cheo chake kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaposema Bwana Mtumi wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, si mtumi tu wajua ya ilmu za pale, hata Israfil pia amejua. Na hakuna maana kwamba ilmu ya Allah yote ni ile iliyoko katika nini? Al-Lawhul Mahfudh. Mpaka Sheikh Uthaymeen aseme sasa, madha baqiya min ilmi Allah, ilmu ya Mungu imebakia nini? Ina maana mtume sa ana ilmu kama Allah? La, baqiya min ilmi Allahi kathirun wa kathir, ilmu ya Mwenyezi Mungu bado ni nyingi kabisa, lakini amemchagua mtume akamfundisha baadhi ya yale ambayo kwamba sisi hatuyajui, na dalili katika hayo ni mingi mpaka utashangaa, hivi kweli Sheikh Uthaymeen hizi dalili alikuwa hazijui? Lakini kisha alafu tajiambia an kishipa cha Wahabi ni kishipa cha nini hichi? Kikishapatikana basi zuri, utaliona baya na baya utalitengeneza ili mradi lionekane zuri, kwa sababu ndiyo ada inayofanyika, na hayo yote yana ushahidi, ukihitajika tutaueleza wa namna gani mabaya wameyatengeneza yaonekane baya mazuri, halafu yale mazuri yapigwa vita. Lakini ndugu zangu Waislamu, nihitimishe maneno yangu ili kusudi wanazuoni wetu wapate kuyarekebisha na kuweka sawa katika pale ambapo tumeharibu kidogo. Uwahabi ni kusema ambacho kwamba huna uhakika nacho. Wahabi ufupi wake ni kusema kitu ambacho kwamba huna uhakika nacho. Wewe nenda kamsikize Uthaymeen alipoulizwa katika masala ya kusema Allahu wa rasuluhu a'lam. Hivi ni sawa mtu aseme Allahu kisha alafu aseme na nini? Wa rasuluhu? Maana vita vikubwa ni huyu rasul huyu. Kwa nini usiseme tu Allahu a'lam mpaka useme wa rasuluhu? Akasema hadha jaiz, haina neno hiyo, watu na waseme tu, waseme Allahu wa rasuluhu a'lam, kwa sababu ukisema hivyo itakuwa wewe umekubali kwamba ilmu ya Bwana Mtume amefundishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposema Allahu wa rasuluhu ndio umeweka wao ishara ya kwamba mtume hakujua yeye, amefundishwa na nani? Mwenyezi Mungu. Ikiwa wajua hivyo, Hili swali liko katika fatawa zake. Ikiwa wajua hivyo mtume mfunzwa na Mungu, mbona huko katika wa min ulumika ilma Allah wewe hukujua hilo? Tafsiri yake ni kusema kitu ambacho kwamba huna uhakika nacho, kwa ajili tu ya kutaka kuifanya Burda ina shirki. Al-Imam al-Busiri amezungumza maneno ya shirki na nini. Wahabi tukisema ni kusema ambacho huna uhakika nacho, nimsikie mtu amesimama kweupe kabisa, watu wenda makaburini waomba. Nani aombe kaburini wewe? Nani aombe kaburini? Ndugu zangu Waislamu, hebu tuambiane kitu tu kidogo cha kufurahisha. Kuabudu makaburini sio haya. Hebu tuambiane jambo moja tu la kufurahisha tu kidogo. Maisha magumu si magumu? Mazito sio? Pesa kupatikana imekuwa shida. Kwa nini tusiwe Freemason kuliko kwenda kuabudu makaburini? Yaani kuliko kwenda kuabudu kaburi, si unge Freemason upate pesa? Mtu akienda kuabudu ile kaburi apata nini? Mpaka wewe ushikilie abudu kaburi, abudu kaburi. Abudu kaburi iwe nini? Mpate nini? Kwa dunia ilivyo, kuliko mtu kuabudu kaburi basi ni afadhali aende akaingia katika Freemason ili apate hizo pesa. Yaani wewe unaambia mimi nenda kaburini alafu usipate chochote. Sasa yani hiyo ni mantiki gani? Wewe abudu kaburi na abudu kaburi nimpate nini? Hakuna chochote ambacho kwamba cha kufanya wewe unaambia mimi hivyo, ni kutaka kunichafulia jina tu, ni kutaka kunifanya mimi mbele za watu nionekane simjui Allah, ni kutaka kunifanya mimi mbele za watu nionekane mimi ni mushrik. Nani aabudu kaburi? Nani anayekwenda kaburini akasema sisi tukuabudu wewe, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akamwomba yule kama amomba Mungu? Nani? Lakini kwa chukuliwa picha ati mtu amekwenda amelishika kaburi namna hii, ona abudu kaburi. Kushika kaburi ni kuabudu. Ukienda ukishika kaburi, kwa hiyo mimi nikishika huu kuta hapa na uabudu, na gari langu nikienda nikilishika naliabudu. Mtu picha itolewe ameshika kaburi, alafu Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi, eti ameshika ile kaburi ambao huyu aliabudu. Natajiwa hapa kushika Al-Kaaba. Ukienda ukishika ile Al-Kaaba wewe ukimshika mkeo Allahumma salli salli alayhi. Ukimshika mke wako pia wafanya nini? Mwabudu. Haingia akilini. Lakini ndivyo wanavyojaribu kutengeneza picha katika jamii, ubadul qubur. Na hii masala ya ubadul qubur inshallah tutakuja kuitengea kikao rasmi. Ni kweli ilikuwaje ikaletwa hii fikra ya kusema ubadul qubur? Ni nani aliyewatangulia mawahabi katika salafu salih ambaye alikuwa na hili neno linaloitwa nini? Ubad. Wao ni salafia, salafu wao katika kusema ubadul qubur ni nani? Dhawabit za kusema huyu abudu kaburi, dhawabit ni zipi? Mpaka tukimwona mtu yuafanya hizo dhawabit ndio tuseme yafanya nini? Abudu kaburi. Usituletee picha mtu ameketi amwomba Mwenyezi Mungu ukasema abudu kaburi. La, ikiwa ni kuketi kwenye kaburi uombe, nenda katika Siyaru A'lami Nubala ya al-Imam Adh-Dhahabi usome kabri ya Sayyida Nafisa imezungumzwa vipi. Ameelezea kwa upe wakati akielezea Sayyida Nafisa nani, akaelezea huyu ni bintu Amiri al-Mu'minin kadha kadha, kisha akafika mahali akasema waduau inda qabriha maqbulun, ukiomba dua pale katika kaburi la Sayyida Nafisa dua yako itafanya nini? Wa inda quburi al-anbiya'i wal awliya'i was-salihina, na hata ukienda katika makaburi ya manabii, mawali, waja wema, huendi kuomba wale, tuelewane, waenda kumwomba nani? Allah, kwa jaha alowapa wale akukubalie dua zako. Tatizo liko wapi hapo? Au mpaka tuanze kutoa dalili tena zingine? Lakini ni kujaribu tu kutengeneza picha, mtu akaye aseme oh, ubad, nani anaabudu kaburi? Hebu njoo tuelezee kuabudu kaburi kwanza, ile ibada hukaa vipi? Ndio kusudi sasa tuanze kupima huyu yafanya vile, kwa sababu kutuambia yuswali, siweza kutuelezea swala. Kuswali ni ufunge mikono, usome, urukuu, sujudu. Tukimwona mtu yafanya hivyo, huyu yafanya nini? Huyo yaswali. Hebu tuelezee na kaburini, mtu akiwa kaburini yafanya vipi? Ndio tutamwambia waabudu kaburi wewe. Lakini ni kutaka kutengeneza sura mbele za watu ili kusudi watu wa tarika waonekane ni watu ambao kwamba hawana tauhid. Kina nani wenye tauhidi mzuri kutuliko sisi? Kina nani wanaomjua Allah kwa sifa zake na kwa kila kitu cha Allah kutuliko sisi? Kina nani?
Lakini tunaposema Wahabi ni kusema kitu ambacho ukijui, ni lile neno mnalolisikia lile wanaloita kuwatakasa maiti. Hawa enda kuwatakasa maiti. Nani amtakase maiti? Nani amtakase maiti? Kuelezana mema ule mtu ndo kutakasa. Halafu asema hivyo, yeye wa kwanza hamtaji Ibn Taymiyyah ila atamuita nani? Sheikhul Islam. Huko nkutakasa sikutakasa? Yeye ni Sheikh wa Uislamu ule. Ibn Taymiyyah Sheikh wa Uislamu. Mpaka umembandikia hilo jina Sheikhul Islam, Sheikh wa Uislamu, Sheikh. Sio mtakasa wewe pia kwamba huyu mtu ndio Sheikh wa nini? Uislamu. Yani lima taquluna mala, mbona wasema vitu wewe ambavyo kwamba matafaaluna, wafanya tofauti na vile ambavyo kwamba wasema. Ndugu zangu Waislamu, naona kufikia hapa nisichukue tena muda zaidi ya hapa. Neno moja ambalo nitaka nimalize nalo ni kwamba sisi kama vijana tuzidisheni bidii yetu katika kusoma, na walillahi alhamdu, maraji tunazo, ulama ndio maraji zetu. Sisi si wale wa kukusanya vitabu kama ule Al-Khajandi alivyoandika katika risala yake akasema, usipate tabu wewe, usipate tabu bwana, ati wataka sijui Sahih al-Bukhari sijui paka ukaisome kwa shekhe. No Sahih al-Bukhari, Sahih, nunua al-kutubu sita ziweke nyumbani. Ukiona tatizo fungua, soma, fuata, simple. Yani chukua kitabu jisome mwenyewe, alafu sema mimi shekhe nimesoma, shida iko. Sisi hiyo sio ndio yetu, kwa sababu tumeambiwa ambaye hana shekhe, shekhe wake nani? Ni shetani. Sisi tunao wanazuoni, patiliza kwa hao wanazuoni. Al-Imamu Rahil kuondoka, kumeondoka maktaba nzima, maktaba inayotembea mahali popote, akiketi, akiulizwa, akizungumza, zile elimu za miminika, kila kimoja chataka kitoke, kila kimoja chataka kisemeke kwa namna ilmu zilivyojaa. Vitabu vikibakia ni sawa, lakini je, tunao uwezo wa kuvielewa vile vitabu? Kuvielewa ni mpaka tupitie kwa kina nani hao? Kwa mashekhe na wanazuoni. Alhamdulillah, bado tunao waliosoma kwa watu waliosoma kwa watu waliopaa kwa Mtume, waliobobea. Mwenyezi Mungu ajalie tushikane na wao. Mwenyezi Mungu ajalie tufuate nyendo zao. Mwenyezi Mungu ajalie tutafute ilmu yenye sanad kwao. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuifanyia kazi. Ndugu zangu, sikuwazungumza haya kwamba labda mimi na ilmu najua, la. Mimi ni talibul ilmi, mashekhe zangu wote hawa nijua hali yangu. Inshallah tumezungumza haya kwa kufuata amri. Kama kuna mahali popote ambapo tumekosea, mahali popote tumetumia lugha ambayo si mzuri, basi mtatuia radhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.